Yes, asante. Kwanza ni kwamba mchakato kwa mfano wa Chama cha Mapinduzi, cha kwanza ulivutia sana watu wengi kwa sababu takribani waliotia nia kwenye kipindi cha kwanza takriban watu 4109 katika majimbo 272, kwa maana kwamba majimbo 222 Tanzania bara na majimbo 50 Tanzania visiwani.
Mm. Ndiyo. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo population ya watu ilikuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba ni mchakato ambao ulivutia watu wengi zaidi kuweza kutamani nafasi mbalimbali za kiuongozi.
Mhm.
Na mchakato wa safari kutazama umekuwa ni tofauti kwa sababu umekuwa ukihusisha makundi ya watu kwenye kada tofauti.
Mm.
Umeshuhudia wasanii, watu ambao walikuwa kwenye sekta binafsi kwa mfano, watu walikuwa wanaongoza mashirika na viongozi vigogo ambao waliongoza majimbo yao kwa muda mrefu,
Mm.
Na watumishi wa umma.
watumishi wa umma, viongozi wa dini. Kwa kimsingi ni kwamba ulikuwa mchakato ambao umevutia watu wengi.
Mm.
Lakini kwamba katika matokeo ambayo tumeyashuhudia jana, unaweza ukayatazama kwenye mambo ya msingi matatu.
Ndiyo.
Cha kwanza ni kwamba ulihusisha viongozi ambao wana mtaji wa watu. Cha pili, viongozi ambao wana umaarufu ndani ya chama.
Mm.
Lakini cha tatu, watu ambao wanahitajika na chama.
Mm.
Unaweza ukawa na mtaji wa watu, watu wanakupenda, wewe ni maarufu, lakini je, unahitajika na chama?
Mm.
Na namna ambavyo vyama vinavyochagua viongozi huwa wanaangalia vitu vingi, hawaangalii tu umaarufu wako.
Mm.
Kuna vitu vingi ambavyo kuna dhana nzima ya public administration, kuna kwamba utumishi wa umma wanaangalia.
Mm.
Cha kwanza wanaangalia mtindo wa uongozi au mtindo wa taasisi, kwa kwamba kuna chama, style ya uongozi.
Mm.
Kwenye kipindi cha mwaka 2025 tunahitaji kwenda na nani, kwa sababu gani, na mtindo wetu kama taasisi. Lakini cha pili tunaangalia mikakati ambayo sisi tunayo kuelekea mwaka 2030. Tunamhitaji nani ambaye ataweza kukimbia kwa haraka kuweza kufikia lengo la ilani na matarajio ya watu kwa wananchi. Lakini cha tatu tunaangalia vile vile muundo wa taasisi yetu. Je, sisi kama chama safari hii tunamhitaji nani katika mazingira yetu ya kisiasa? Kwa hiyo namna ya kuchuja wagombea imekuwa ikihusisha vitu vingi. Sasa kwa sababu kama nilivyosema kwamba watu takriban 4000, utaona kabisa kwamba kuna vigogo ambao walikuwa ni maarufu ndani ya chama wameachwa, na kuna sura mpya zimeibuka. Na kwenye historia yetu ya mfumo wa vyama vingi tangu uchaguzi wa kwanza mwaka 95 tunashuhudia kwamba kila baada ya uchaguzi mpya baada ya miaka 5 huwa zinaibuka sura nyingine za kisiasa. Kwa sasa kwa safari hii nafikiri imeshtua wengi kwa sababu kuna vigogo waliongoza takriban miaka 15 wameachwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Kuna vigogo ambao walikuwa ni mawaziri kwenye chujio la kamati kuu wameachwa. Kwa sasa imeibua taswira ya maswali kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanaaminika zaidi au walikuwa wanahitajika zaidi, lakini chama kutokana na wakati na mazingira na mahali unaona kabisa kwamba safari hii sio Godfrey Mchungu, ni Petiti.
Mm. Okay.
Sasa Bwana Godfrey, mfano chama kinaamua kumkata mtu ama kutokwenda na mtu ambaye kwa sababu ambazo chenyewe inakuwa nazo, lakini ukirudi on ground huyo mtu anaonekana kukubalika sana. Hii haiwezi kuleta athari ndani ya chama katika kuelekea uchaguzi, pengine wale watu wakaamua sasa kupiga kura za hasira kwa mpinzani.
Yes, ni kwamba ukitazama kwa mfano kuna maeneo mengi, hata katibu mkuu nafikiri alizungumza wa Chama cha Mapinduzi kwamba maoni ya wajumbe lazima yaweze kuheshimiwa. Kwa maana kwamba 60% ya kura za wajumbe lazima ziweze kuheshimiwa kuelekea kwenye kamati kuu.
Mm.
Okay.
Lakini sasa kuongoza kwenye kura za wajumbe sio hitimisho la kupita kwenye chujio kwenda katika majimbo. Tunaona kabisa kwa mfano kuna mtu alikuwa anaongoza kwenye jimbo lakini hakuchaguliwa, ameenda mtu wa tatu, ameenda mtu wa pili. Kwa nilivyosema kwamba uchaguzi wa viongozi huwa unaangalia vitu vingi zaidi. Lakini vile lazima tufahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kuna watu ambao wanaenda kushindana nao. Kuna CHAUMA, kuna ACT Wazalendo na vyama vingine.
Mm.
Kwa hiyo katika jimbo husika lazima uweze kutazama, je, mshindani wetu si nani?
Zingine.
Kwa mfano kuna jimbo A, mshindani wetu si nani ambaye tukimchagua anaweza kuendana na mazingira au kasi au hata mtindo ambao Mheshimiwa Rais mwenyewe amekuwa akiongoza. Na kuna mfumo wetu wa kisiasa ni kwamba unajengwa zaidi na, yani unaamuliwa na vyama. Unajua Tanzania sio kama Kenya. Kenya watu wana nguvu kuliko vyama. Lakini Tanzania hapa vyama vina nguvu kuliko watu.
Watu.
Kwa hiyo ili uweze kushinda unahitaji kupata jukwaa la chama uweze kuomba fursa, kuomba kura, kwenda kwa wananchi, uweze kuungwa mkono. Kwa sasa watu kulalamika lazima tulamike kwa sababu kumbuka walimtaka mtu fulani. Kwa sasa namna gani mgombea husika ambaye amekatwa anaweza kukaa na wale wananchi, wale wajumbe kuweza kuambia jamani, chama ndo kimeamua.
Tukue kwa pamoja kuhakikisha kwamba mtu ambaye amechaguliwa tuweze kumuunga mkono. Sasa hiyo nayo inajengwa vile vile namna gani mwanasiasa anakuwa na ukomavu wa kisiasa, kwa kwamba political maturity. Ndio maana unaona kwa mfano kuna baadhi ya watu wamekatwa wamehamia upande wa pili, au kuna baadhi ya watu wamekatwa wametoa maoni yao au hisia zao hasa hadharani. Kwa hiyo kusema kwamba mchakato huu kwa kweli mwisho wa siku lazima ungeweza kutoa maneno mengi, kwa sababu watu takriban 4109 kwenye majimbo 272. Sasa unamchukua nani umwache nani? Kwa unaweza kuwa una umaarufu, una mtaji wa watu, lakini je, chama kwa wakati huu kinamhitaji nani kutoka mazingira ya kisiasa husika?
Ah.
Okay. Mimi Kamila tu kabla hatujafika mbali. Kwa mtazamo wako wewe hapo Godi, labda wananchi unahisi wanatarajia nini kutoka kwenye hao wagombea waliokuwa kwenye nafasi ya urais, bunge na diwani? Ya unahisi wanategemea kitu gani kutoka wao?
Yes, swali lako limejengwa katika kuangalia mazingira yetu ya kisiasa. Mazingira yetu ya kisiasa tunasema imepitia kwenye hatua tatu za msingi. Hatua ya kwanza tunasema ni yani political awareness, yani ufahamu wa wananchi kutambua masuala ya kisiasa. Hatua ya pili tunasema ni political change. Hatua tatu ni political of development, kuna kwamba siasa za maendeleo. Kwa hiyo wananchi wanatarajia mtu ambaye atakamchagua ataenda kutafsiri siasa kwenye maisha ya watu. Ndio maana ukisikia maoni ya watu kwamba huyu mbunge bwana alichaguliwa lakini hajafanya chochote. Huyu mbunge bwana alichaguliwa lakini alienda tu akapoteza muda, alikuwa aje bungeni. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wananchi wanatamani mtu ambaye anaenda kutafsiri siasa, yani siasa kwenye maisha yao. Kwa hiyo nafikiri kwamba lazima watu ambao wamechaguliwa kwenye vyama mbalimbali, si CHAUMA, nimeona CHAUMA nao wametangaza wagombea wao, ACT Wazalendo, Chama cha Mapinduzi, wajue kabisa kwamba wananchi wanatamani kiongozi ambaye anaweza kwenda kutafsiri siasa. Yaani mipango ya chama, mipango, ilani za chama inaweza vipi kwenda kugusa maisha yao ya kila siku ambayo changamoto za wananchi.
Sasa ni kama hivyo ulivyosema, for example hii issue ya Odoumi. Unaona, the people want Odoumi, but yeye hajachaguliwa, right? Sasa hii inaweza ikaleta like okay, kama unavyosema kwamba watu wanataka kitu hichi kwa sababu wameshaona nini inaitwa ile manini inaitwaje?
Matokeo.
Matokeo ndio.
Matokeo ya yule mtu. Alafu sasa hivi hayupo tena. Sasa what do you think wanaweza wakafanya? Do you think anything yani inaweza kuaffect watu vibaya or chama kama chama anaweza kutoa maamuzi gani labda? I don't know.
Kwenye historia kwa mfano ya chaguzi za nchi yetu. Kwa mfano ukifanya reflection ya mwaka 2015, pale ambapo Chama cha Mapinduzi kilikuwa wamoja, kuna jimbo husika walifanya vizuri zaidi. Na pale ambapo Chama cha Mapinduzi kiliingia kwenye uchaguzi wakiwa wana disunity, yani wana umoja, waliweza kupoteza. Kwa mfano mwaka 2015, moja ya sababu nyingi ukiacha ushawishi wa Mheshimiwa Lowassa na iliyokuwa ile Ukawa, lakini namna gani Chama cha Mapinduzi walipitisha wagombea ambao walikuwa hawahitajiki na wananchi husika. Ndio maana utafahamu kwa mfano kuna uchaguzi mwaka 2015 kuna maeneo ambapo upinzani haujawahi kushinda, Iringa mjini, Mwanza mjini, sio kwa mfano Arusha mjini, Dar es Salaam. Chadema waliongoza majibu kwa sababu kuna wagombea ambao walikuja ambao walikuwa sio turufu kwenye chama tawala. Kwa wale wajumbe na wananchi waliona kabisa kwamba watu omba tuwaunge mkono wapinzani kwa sababu kuna mgombea ambaye ameletwa, sisi hatumuungi mkono.
Okay.
Sasa vile vile ili kuweza tusifikie huko, namna gani huyu mgombea sasa kama alivyofanya nafikiri Mheshimiwa Odo kukaa nao na kuzungumza kwamba jamani, chama kimeamua kumleta mtu fulani, kwa tupunguze munkari, tuhakikishe kwamba chama chetu kinashinda, tumpigie kura mgombea na kuweza kumuunga mkono.
Yeah. Yes.
Sasa Godi, labda tukubaliane hapa, huenda kura za maoni zisitupe mgombea ambaye ni
Yes.
Sahihi.
sahihi, lakini vile vile vikao vya mwisho vile vya chama vya halmashauri kuu na kamati kuu na vyenyewe huenda visitoe mgombea asiye sahihi
Unajua ni kwamba
Nice question.
unajua huu mchakato wa Chama cha Mapinduzi sio mchakato wa mwisho. Hii ni demokrasia ndani ya chama.
ndani ya chama. Yes.
Wananchi ndio wanaenda kuamua. Kwa mfano, mmepiga kura kumchagua mbunge wenu kwenye chama watu 8,000. Lakini kuna jumbe, kuna bunge kuna watu 300,000. Kwa hiyo mbunge kuchaguliwa haijengwi na nyinyi watu 8,000.
Yes.
Kuna wananchi wengi ambao wanasubiri mgombea husika Kuja kuweza kumuunga mkono. Na nafikiri inajengwa sababu ya uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi umeonekana uchaguzi ndani ya uchaguzi, kwa sababu kuna watu wanafikiri kwamba akishachaguliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi yani
Ndio shughuli
Ndio
kashapita, yani
imeisha.
imeisha, afu kweli
kashashinda. Lakini lazima tufahamu kwamba hii ni demokrasia ndani ya chama.
ya chama.
Wananchi kuna umoja wao, kuna jimbo husika, wenyewe wana fursa ya msingi ya kuchagua nani aweze kuwa mbunge wao.
Hivi.
Kwa namna gani kuna chama wenyewe husika, chama A, chama B, wanaweza kuwa wamoja, kumnadi mgombea wao, kumuunga mkono, kutengeneza mtandao, mwisho wa siku sasa mgombea husika aweze kushinda.
Kabla tujaenda kuwatazama na wananchi kwa maoni yao, kwa saizi tunaona mpasuko ule ambao tulikuwa tumeutathmini awali kabla ya mchakato na majibu kuletwa na kuwasilishwa. Sasa tutegemee labda kuwa na makundi na kuharibu picha sasa ya ule mvuto wa CCM kwa sasa hivi kuelekea uchaguzi.
Yes, kwanza ni kwamba mvuto wa CCM unajengwa na wapinzani wanashindana kina nani. Unajua uchaguzi mwaka huu ni tofauti zaidi. Kumbuka kabisa kwamba tunaingia kwenye uchaguzi chama kikuu cha upinzani kikiwa sio sehemu ya uchaguzi. Kwa sasa kuna vyama ambavyo ukitazama vina umri miaka 15, miaka 13. Kwa Chama cha Mapinduzi kinaenda kushindana na vyama ambavyo kimsingi ni vyama vichanga. Na siasa lazima tufahamu kwamba siasa ni umri. Yani namna gani chama kimeanzishwa muda mrefu kinaweza kukomaa zaidi kuliko kingine. Kwa mfano, CHAUMMA imeanzishwa mwaka 2013. ACT mwaka 2014. Kwa ukiangalia kiumri na Chama cha Mapinduzi ambacho miaka miwili inayokuja kinaenda kutimiza miaka 50 tangu mwaka 1977 ilivyoanzishwa. Chadema imeanzishwa miaka ya 90, kwa kina umri wa miaka 30. Kwa ukiangalia ni kwamba ukomavu wa vyama unatofautiana na umri, umaarufu, hata uzoefu. Lakini vile chama ili kiweze kushinda, nafikiri kuna swali la msingi, kinajengwa na vitu vingi. Cha kwanza, lazima uwe na wanasiasa maarufu, popular political figure.
Ndio.
Ndio maana kwa mfano mchakato wa Chama cha Mapinduzi umevutia kwa sababu ulikuwa na wasanii, watu wa serikali, watu kwa mfano wa taasisi binafsi na makundi mbalimbali. Kwa hiyo ni kwamba yale makundi mtu akienda kuchukua fomu unavutia zaidi. Lakini cha pili, namna gani chama kimejenga kimtandao, mtandao wa chama. Je, wewe kama chama umeweza kujenga kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu? Na hiyo inajengwa kwa mfano CHAUMMA wameamua Zanzibar kule hawatasimamisha mgombea.
Mgombea.
Kwa kama chama kikijitathmini, kuna kabisa kwamba kwa hali ya Zanzibar visiwani, ngoja sisi tuweze kuweka turufu yetu katika Tanzania bara. Kunaweza kusema kwamba ukomavu, migongano itajengwa vile vile namna gani wapinzani wa CCM wamejipanga vipi, umaarufu wao, mtandao wao, ukomavu wao na umoja wao kuelekea uchaguzi mkuu. Yes.
Okay, that's nice.
The Bantu, the Bantu.